Kipa ananyaka. Alifunika kile kizuri hapa kijana ule mwite Christabel Nzele, lakini golikipa alikuwa yuko macho, yuko chini pale Christabel Nzele. Wakati mwanadada ule itabidi aingie ndani kuweza kumuokoa. Refa anamuita mwanadada ule ambaye ndio jabara wetu wa siku ya leo kutoka Kenya Red Cross, anaingia ndani pale kuweza ama kwa kweli kumwauni kijana huyu Nzele Crystal ambaye ama kwa kweli amepata msukumo wa mshipa wa paja ule, manake aliupiga ule mpira licha kwamba golikipa aliweza kuukamata ama kuweza kuunyaka. Iwapo ndio unafika ni kwamba hii ni fainali kuwania ubingwa wa Parrot Group Foundation Tournament 2025. Tujue nani ndiye atakayeibukia kidedea na kutuzwa kombe maridadi pamoja na zile medali, bila kusahau kitita kile cha takriban shilingi 100,000 ile. Haya, Christabel Nzele anachechemea chechemea akienda nje ya uwanja huku akipiga gumzo pale na mwanadada ule. Haya, referee anafanya drop ball ile kwa goalkeeper mwite Eugene Owino. Eugene Owino anachaja mbele kabisa, tafuta mwenzake lakini amekabwa. Wanajaribu vitu vyao lakini bado msikilizaji, wanaingia Samba Boys wale, angalau vile hatari, mashallah, alipiga kile kizuri pale, lakini goalkeeper alikuwa yuko macho, licha ya kwamba mkwaju ule ulikuwa na nje. Goal kick ile, mashallah, goal kick kuchanja kuelekeza upande wa vijana hawa wa Samba. Fainali kali kweli kweli, msikilizaji na mtazamaji kwa pamoja. Haya, anaenda kuanza goalkeeper David Otieno. David Otieno. Kumbuka kwamba vijana wa timu hii ya Samba waliweza kumuondoa Alera ama Alera FC kwa mabao 5-4 kupitia mikwaju ya penalti, huku Sunday Best wakimtitiga Maringo United mabao 2 komboa ufe. Haya, kwenye gamba la kifua nani ule? Bila shaka ni Nejo Nagero. Nagero ngala chaja wapi kwa beki mstaarabu nyuma kabisa na Kitabeli Nzele. Nzele ngala chaja wapi? Wanaingia mzima mzima hapa vijana wa timu ya Sunday Best. Anaangalia fimbo kwa kushoto. Geresha vizuri zaidi. Anamwangalia mwenzake yuko wapi? Nagero. Tunazidi unatoka nje. Utarusha ule mkwaju. Utarusha ule mpira kuelekezwa katika lango la vijana hawa wa Samba. Anakataa kata kata hapa Glenn Magelo. Magolo kunradi. Wanaanza kiduchu. Anacheza vizuri zaidi kwake Felix. Felix ule anapigwa Lazareth anasema haimo. Itachezwa ikabu ile. Atacheza ikabu ile kijana ule mwite Elio Otieno. Anamwachia beki wake mstaarabu nyuma kabisa. Anaambia wenzake wasonge mbele, songa mbele, songa mbele. Anamwangalia mwenzake amesema wapi pale, mwite Veron Nagero. Anavuta kasi vizuri, analeta kwake Veron Nagero, namna gani? Hatari bado msikilizaji. Anaruka bila mafanikio juu juu, ni kijana Katongo ule Chris. Wanaanza vizuri kabisa. Anapiga mkwaju, goalkeeper anasema kazi mswaki. Goalkeeper anafanya kazi nzuri zaidi hapa Eugene Owino. Haya, wanaanza tena kwa uzuri. Nani huyo? Anageresha vizuri zaidi. Mpira unazidi unatoka nje na kuwa ni kona ile. Kona kielekezwa upande wa Sunday Best. Kona ile. Namuona OT pale kwenye viano ama ukipenda stairs pale na furaha kweli kweli. Haya. OT Patrick Otieno. Kona ile, sikiza nikujuze mtazamaji, leta vizuri, piga kitu namna gani, kibendera kiko juu. Ikabu ile kuelekezwa upande wa Samba. Kwa kwamba haya, itabidi ngwe ianzishwe kule nyuma zaidi. Wanakwenda kwanza wana Sunday Best. Analeta, lakini ndio hivyo, mpira unakwenda ndivyo sivyo, goalkeeper anaruka juu na kupiga, anaenda chini, refa anasema Kona ile, mashallah. Kona ile manake goalkeeper aliunyaka na kutoka na nje. Aliweza kuteleza kiduchu. Haya. Kona ile. Kona kuelekeza upande wa timu ya Samba. Wacha tuone tena namna gani. Mashabiki ni wengi kimo cha haja msikilizaji. Namuona pale Lennox Ogutu. Lennox Ogutu anapasa vizuri. Ogutu, Ogutu. Goal namna gani? Tunazidi kutoka nje. Inakuwa ni goal kick. CARTEL TV wako ndani ya nyumba. Kimbilia pale vizuri zaidi ni Suleiman Felix. Suleiman Felix kosa kwa makini vile vile. Haya, wanaanza nani huyu? Jaribu vitu vyake lakini anakataa kata kata pale kijana ni Jamal. Jamal yule Brazil tolewa nje. Haya. Mpira kurusha. Rusha vizuri. Haya. Anachukua pale bado. Wingi la kulia wanaingia mzima mzima ni vijana wa Sunday Best. Piga mkwaju na mpira unazidi kutoka nje. Utaelekezwa katika lango la vijana wa timu ya Samba. Rusha vizuri zaidi lakini ndio hivyo kwenye gamba lake la kifua lakini amekabwa. Mpira unakwenda hadi kwenye mikono ya goalkeeper Eugene Owino. Piga mpira juu juu. Anawekwa chini hapa kijana Barabara Goi. Refa anasema haimo. Itakuwa ni kuelekezwa upande wa Sunday Best. Refa anasema subiri, regesha ngozi kule nyuma kabisa. Unaona Baragoi baro. Haya, anakwenda kucheza na Willy Bata. Kosea. Analeta pale vizuri zaidi, kichwa kinalia msikilizaji, hatari kwenye lango, kwenye bara kifua, hatari. Tunamzidi Kiswahili, unakwenda ndivyo sivyo, unatoka, inakuwa ni goal kick ile. Fanya badiliko, badiliko mawili kwa mpigo. Wanafanya mabadiliko mawili kwa mpigo. Kuna mtoto yupo uwanjani pale, sijui mzazi yuko wapi, kwenye goli la kulia pale, sijui mamake yuko wapi. Haya. Piga na kile ule mpira ukimkuta ule kwa kama mengine. Ingekuwa kule magharibi ungesikia mama alikuwa wapi? Mama ya Adena. Lugha yangu ya mama hiyo. Haya. Goalkeeper anamakinika. Analeta vizuri, tafuta mwenzake hapa, mwite kijana Wahome. Wahome. Wahome, Wahome, lakini anaikaba mpira kutoka nje. Na kijana huyu 12 mgongoni, muite Alex Mwale. Alex Mwale. Kama hayo yanapatikana sana pale Busamatia, kule katika jimbo lile la Kakamega, pale Butere, Buchenya kule Butere Mumias. Haya, 16 mgongoni, angalau chaje wapi? Goalkeeper anamakinika peke yake pale, mwite David Otieno. David anaangalia afanye vipi? Naona pikipiki uwanjani, ndio hivyo tena. Leta lake mpira unazidi, bado hajatoka nje. Unajua ukiendesha pikipiki uwanjani na mpira ukiendelea alafu ukanyage mchezaji utafungwa tu unajua. Haya. Anacheza vizuri kwenye gamba lake la kifua, leta vizuri kutoka mwenzake jamba 7 mgongoni, anaingia mgongoni Aise. Boni na kona ile. Alikuwa ni Boni Aise. Jina bonge la jina hilo. Boni Aise. Aliingia vizuri.
Akaleta, lakini beki msarabu 16 mgongoni akasema ni heri nje kuliko ndani. Ikawa bila shaka ni kona ile kwenda kuchaja mkwaju, si mwingine bali ni kijana Baragoi Bara. Baragoi Bara. Baragoi Bara namna gani anakosa hapa. Prontoka nje, utarusha kuelekeza upande wa Samba Boys. Aya, namuona pale J. Ana furaha kweli kweli. Wanaanza pale kwa uzuri, kiduchu pale. Nje. Kipa yupo michumani. Chamadino, Chamadino, Chamadino. Goalkeeper anaanguka kama Baragoi Bara. Haya, anapiga bismillahi, anamuomba Mungu ambaye unainyesha neema ndogo ndogo na zile kubwa kubwa. Baragoi Bara dhidi ya David Otieno. Baragoi Bara, Baragoi Bara. Wacha tuone. Haya, anavuta kasi. Ojambo. Mambo mazuri msikilizaji, mambo mazuri kweli kweli. Haya, Kevin dhidi ya David Otieno.
We boss, chini chini na.
David Otieno anaweka mikono juu hewani, anavuta kasi 1 2 3 4 5 7. Mwita Kevin Mureu, Kevin, Kevo, Kevo mwenyewe anashangilia hapa na kina dada hapa. Chicha ule msikilizaji. Haya, Chicha dhidi ya Eugene Owino, sio Eugene Mukangula. Chicha ule msikilizaji, wale steward wetu sijui wako pande gani. Haya, Chicha ule dhidi ya kijana ule mwita Eugene Owino. Haya, Chicha, Chicha, Chicha ule msikilizaji anapiga tobo la koboa hadi ndani ya neti ile. Mabao ni matatu hapa Sunday Best. Upande wa vijana hawa wa Samba, mwite Alvin ule. Alvin anavuta kasi. Anazungumza kiduchu, kuna yule mlinda lango David Otieno anamkabidhi ngozi ya ng'ombe yule ambaye ikawa mpira. Mwite Alvin ule. Haya, Alvin Okello. Mabao ni matatu kwa matatu. Sasa basi utani tu eh? Haya, Nagero Najero upande wa timu ya Sunday Best. Najero hana mbio, anapiga bismillahi. Acha tu anafanya nini, anasubiri kipenga chake refari. Haya, Abi Nagero, Nagero sisemi kitu. Nagero.
Golikipa mwenzake David Otieno. Haya, Eugene Owino. Owino! Haya, sasa ni fursa yake kijana Eric Onyango, akipoteza hiyo basi ndio hivyo, hatutaendelea. Ikiingia tunaendelea, au sio? Haya, anavuta kasi pale Eric Onyango, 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 Onyango! Haya, sasa anakwenda kuchanja ni goalkeeper kwa upande wa timu ya Samba Boys, Eugene Owino. Eugene Owino. Sijui anazungumza na shabiki ama nini? Haya. Anayekwenda kuchanja ni Jackson yule. Shilingi 100,000 ziko mikononi mwa Jackson yule upande wa timu ya Samba. Akifunga basi ndio hivyo. Goalkeeper huyo David Otieno pia akiokoa hiyo basi anaweka matumaini ya vijana hawa wa Sunday Best hai. Haya, anavuta kasi pale Jackson, anaingia vizuri namna gani? Bado anasoma goalkeeper anasema namna gani? Haya, subiri tuone. Pressure, pressure. Jackson anaenda anapiga go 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 go. Ni Samba Boys msikilizaji. Samba Boys ndio mabingwa. Our able CEO Joy kindly come and assist us in that. Kuweza kupeana, unapeana. Tunaanza na medals, alafu tuende kwa hundi, alafu tuende kwa kikombe. That's the protocol forward. So kindly, Samba Boys FC. Wale wenye kuna uniform peke yao ndio wanapanda stairs, alafu watu wa uniform wapande kwanza. Oh, ako sawa mwenyekiti. Kindly tuingie kuna sare rasmi. Thank you, ako sawa goalkeeper. Congratulations. So in the meantime, ladies and gentlemen, our able CEO awarding the champions of the inaugural, the first edition of Parrot Group Football Tournament champions, the Samba Boys. Wanapatiwa medali ya dhahabu, gold medal, baada ya kuichachafya timu ya Sunday Best kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka 0-0. Hongera sana. Unapatiwa, songe nyuma kidogo, thank you. Asante sana mkubwa.
Badores.
Congratulations. Naona vijana wanafanya kazi nzuri.
Badores unaharibu. Kaa hivi.
Wanawavisha medali ya dhahabu.
Tuko kazi.
Congratulations, Samba Boys FC, the champions of the first edition of the Parrot Group Foundation
Ezekiel.
25 Maringo,
Ay, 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 ay. CARTEL TV.
Ndio hii yetu.
Na Shadi.
Eh?
Hii ni CARTEL TV naionanga.
Mimi ndio CEO.
Wewe ndo sio?
Eh, kuna best yangu hapa.
Wacha. Uko na huyu jamaa.
The first captain receives a check
Wile. Tutakuja classes.
Anytime nafanya work bure.
of 100,000 Kenyan shillings.
Work equipment nini tunatafuta.
Nakuja.
100,000.
Pesa taslimu, pesa za huko hizo. Congratulations. And of course, ladies and gentlemen, receiving a beautiful trophy is the captain, Samba. Makofi mazuri. Samba, eh! Samba. Thank you, congratulations. Asante sana. Asante sana, Samba Boys. And congratulations, the inaugural champions. Makofi mazuri. Congratulations. Thank you very much. Asante sana.
We coming tonight.